Muhimu ambacho sasa hivi tunafunguka nacho, na vitu vya ndani ni kipengele ambacho tunaongelea vitu mutambuka, vitu ambavyo ni nadra kuvisikia pahala pengine popote, na hata kama ukivisikia haviongelewi kama ambavyo vinaongelewa ndani ya Big City Breakfast ya Mjini FM. Barbara, kwambie leo tunaongelea nini kwenye vitu vya ndani? Ehe. Hii ndio ile inaitwa ukinisema nitakuitikia. Ehe.
Ghafla binvu.
Inaitwa hafla bin vu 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 vu.
Nimewezwa. Yaani mafua ya ghafla hivi jamani ndio nini?
Kuna mtu anakupenda alafu
Amna we, mazingira ise itabidi probably nimepita sehemu ambapo kuna vumbi nikalichota. Eka simu yako silent. Probably nimepita sehemu ambapo kuna vumbi nikalichota. Ndo hayo hayo ambayo nilikuwa naongea pale mwanzoni wakati ambao nafungua nani Big City Breakfast, nikasema nikataja listi ya maeneo ambayo huwa yanapata uchafu sana au tunapokezana uchafu bila kujua au hata virusi bila kujua majumbani mwetu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanatakiwa kuwa yanaangaliwa kwa sana na tuwe tunafanya usafi kwenye maeneo yale mara kwa mara. Ni maeneo ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuwaza. Kama kwa mfano, hichi kina nini cha kushikia mkono, cha kushikia mlango kile kinaitwaje? Hiki cha kufungulia.
Kitasa ama unaongelea
Kitasa. Kitasa ni mojawapo ya maeneo ambayo yanabeba uchafu mwingi sana. Kwa sababu Frank, wewe umetoka huko ulikotoka, kwa mfano umetoka Maliwatoni, hujanawa mikono. Mfano, hujanawa mikono. Umekuja umeshika pale kwenye kile kitasa. Umeingia hapo umekaa. Atakuja Evans, leo ametoka kwenye gari yake, labda ameenda ameshikashika mavitu yake huko. Kaja naye kashikashika pale, kashika pale pale kwenye kitasa. Mimi ambao mmenikuta huku ndani, labda mimi mikono yangu ni misafi. Si mmenikuta ndani? Na mimi naenda kushika kile kile kitasa wakati wa kutoka hapa. Sinakuwa nimebeba chochote ambacho mnakuwa mmeweka pale.
Na ukitoka pale maana yake unakwenda moja kwa moja utamshika mtoto, utashika wapi hivyo?
Switch hizi za taa.
Yeah.
Switch za kuwekea nani hapo ambapo mnachajia simu, switch za kuwashia AC, switch ya kuwashia TV, switch ya kuwashia fridge, switch ya kuwashia jiko. Unakuja kushika wewe, anakuja kushika dada, anakuja kushika mtoto, anakuja kushika, you get me? Pia ni eneo mojawapo ambalo tunapokezana madude bila kujijua. Alafu ukishashika pale unakuja unashika pua yako. Au unakuja kushika macho. So chochote ambacho labda mtu alikuwa ametoa matongotongo huko akaenda kashika pale hajanawa mikono. Unaona vile ambavyo tunasambaziana mazingira.
Yaani vibaya.
Hapa tunaanza na nyumbani ujue. Hizi nani keyboards hizi za kompyuta. Aliyeshika wa mwisho mimi najua ni nani. Mimi nimekuja na mimi nimegusa, nimetype mwenyewe hapo nikitafuta motisha iko wapi. Nimeshapokea kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo basically pamoja na kuwa ni siku ya mazingira duniani, lakini tunaongelea au tuanze na home na wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe ukiwa sahihi au ukiwa sawa, alafu nyumbani pakawa sawa, ina maana unausambaza ule ujumbe indirectly kwa mazingira yanayokuzunguka, watu pamoja na maeneo au pamoja na eneo, na utaileta mpaka ofisini. Pia nikasema kwa mfano kwenye public places unakuta kuna mtu ameenda maliwatoni kabisa na kuna maji, kuna ni pasafi, lakini akishamaliza kujisaidia pale, whichever kama ni number 1 au number 2, haflash. Sasa unajiuliza huyu nyumbani kwake vipi? Anaachaga mke wake aje afanye au watoto waje wamsafishie? Wewe mwenyewe yani I say ila watu. Anyway, kwa hiyo siku ya mazingira duniani ndio leo ambayo inaadhimishwa tarehe 5 mwezi wa June, mwezi wa 6, na ni siku maalum kabisa ambayo ilianzishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 72, yani 1972, wakati wa mkutano wa mazingira wa Stockholm, ikiwa na lengo la kuongeza uelewa kwa watu wote duniani kuhusiana na umuhimu wa kulinda na kuhifadhi mazingira. Of course kuna madhumuni ya siku hii ya mazingira duniani ambapo ni basically kuelimisha watu kuhusiana na changamoto za kimazingira kama vile mabadiliko ya tabia nchi ambayo ni mojawapo ya masuala ambayo tumekuwa tukiongelea sana kama taifa, kama nchi. Kuna issue ya uchafuzi wa mazingira ambapo sisi binadamu yani inatugusa moja kwa moja kwa sababu sisi ndo tunahamisha hamisha uchafu kutoka sehemu moja kwenda kufanya kwenye sehemu nyingine, ukataji miti na upotevu wa viumbe hai. Kutoka pia kuna kutoa wito kwa watu binafsi pamoja na mashirika na serikali kuweza kuchukua hatua madhubuti za kuweza kulinda mazingira, kukuza ushirikiano wa kimataifa katika kutatua matatizo ya mazingira. Unakumbuka jana yule jamaa alipokuja hapa Castro alisema kabisa kwa Mojawapo ya nchi za nje ambazo yani kwenye issue ya mazingira wao wanaichukulia very seriously ni Germany. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Ujerumani. Kauli mbiu ya mwaka huu hapa ya siku ya mazingira duniani, yani mwaka 2025 ni mazingira yetu na Tanzania ijayo, tuwajibike sasa, dhibiti matumizi ya plastiki. Kwa nini plastiki? Jana pia Castro aliongea kwa undani kabisa, unakumbuka?
Vyedi, vyedi, vyedi.
Ukamuuliza kuhusiana na plastic particles ambazo zinapatikana kwenye hali ya yani kwenye hewa tunapovuta pumzi. Akakwambia kuna utafiti ulifanyika, wanaume wakakutwa na plastic wapi?
Kwenye korodani.
Asante. Haya. Mifano ya shughuli za siku kama ya leo ni pamoja na upandaji miti. Kwa hiyo hakikisha nawe unapanda hata mti mmoja hapo unapoishi. Usafi wa mazingira katika jamii, hii hapa inatuhusu wote, yani inabidi tufanye. Anza na hapo nyumbani kwako ndani, alafu toka nje ili usafishe mazingira, kwa sababu tukifanya wote ina maana kote kutakuwa pasafi. Anza na hapo kwako. Semina na midahalo ya kielimu kuhusu mazingira, kampeni za kupunguza matumizi ya plastiki na mashindano ya sanaa na uandishi kuhusu mazingira kwa wanafunzi. Mimi zamani nilikuwa naishi Mikocheni hapo kwa Warioba. I say yule mwenyekiti wa serikali za mtaa yule jamaa yule, yani yule ni noma na yani aishi miaka 100. Yule kaka yule alikuwa anahakikisha kila Jumamosi, kila Jumamosi anatoka anazunguka nyumba kwa nyumba kuchungulia kama umesafisha mazingira hapo nje kwako. Nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Mwenyekiti wa serikali za mitaa. Tunaanza pale kwenye grassroots. Ukiwa akikusimamia leo, akakufuata leo Frank, kuhakikisha kuwa pale nje kwako umepasafisha, umefyeka, hakuna nyasi nyasi, umefagia vizuri, umeweka takataka zako pembeni. Akaja tena Jumamosi ijayo, utakasirika usema ili asinigongee siku nyingine nitakuwa nasafisha kabla hajapita. Kwa hiyo hata utakuwa husubiri ile Jumamosi, Ijumaa tu utakuwa umeshasafisha. Lakini ukisafisha wewe, tunakaa mtaa mmoja, ukasafisha wewe Frank, mimi nikasafisha kwangu, Evans akasafisha kwake, ina maana ule mtaa wetu wa Mjini FM utakuwa ni msafi siku zote, kila muda. Kwa hiyo tunategemeana.
Ya, ni muhimu. Na Barbara, leo tuchukue pia siku hii kuwakumbuka wale wanaharakati ambao waliyapigania mazingira katika kipindi chote cha maisha yao mpaka kutoka duniani.
Kweli. Kweli.
Tutaanza na Profesa Wangari Maathai kutoka Kenya ambaye alizaliwa Maathai kutoka 1940 mpaka 2011.
Wangari Maathai.
Alikuwa ni mwanaharakati wa mazingira, mwanasiasa na mwanzilishi wa harakati ya Green Belt Movement. Na katika mafanikio yake yeye ni mwanamke wa kwanza Afrika kushinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2004 kwa juhudi zake za kuhifadhi mazingira, kukuza amani na haki za wanawake. Alipanda zaidi ya miti milioni 50 na kuhamasisha wanawake vijijini kulinda mazingira.
Hatari.
Lakini wa pili tuko naye Chico Mendes wa Brazil.
Ambayo utaongea kuhusu yeye baadaye.
Baadaye, okay, poa, tuendelee.
Tuanze na mmoja mmoja, mama Profile ni nyingi.
Mmoja mmoja. Profile ni nyingi kweli kweli.
Hawa tunawaenzi kiukweli kwa kazi kubwa walioifanya. Na wewe pia uwe Wangari Maathai wa kesho. Lakini tuanze na sisi hapo nyumbani.
Mimi nimekwishaanza kuandika machapisho mbalimbali. Wewe msikilizaji ambaye unasikiliza sasa hivi hapa, tayari kuna machapisho mbalimbali ambayo inahusiana na mazingira yako kwa Frank Kashonde.
Safi.
Na kama unahitaji kujifunza chochote kile kuhusiana na mambo ya mazingira, nitakutajia nambari ya simu hapo baadaye ambavyo tunaweza kuwasiliana ili tuweze kupeana 1 2 3 kuanzia makala mbalimbali, lakini pia videos pamoja na machapisho yanayohusu mazingira kutoka na tunapokwenda.
Sawa. Promo, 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 promo utalipia hiyo. Ila kwa sasa hivi namba ya simu ni ile ile kwa ajili ya wewe hapo kuweza kutoa maoni yako. Hapo nyumbani hapo. Wapi ambao unaona kuna uchafu zaidi na tunafanyaje kwa pamoja kuweza kusafisha? Tukumbushane, tukumbushane. Tunajua unajua, lakini tukumbushane. Hii leo ikiwa ni siku ya mazingira duniani, 0742 111 777. Tunaanza na wapi hapo hapo home? Mimi nimetaja list ya maeneo ambayo yana uchafuzi zaidi au bila kujua, kwa sababu ni vitu ambavyo huvioni kwa macho mpaka utumie microscope labda. Wewe unadhani wapi kwingine kwa wewe ambao uko hapo home sasa hivi? 0742 111 777. Na tunadhibiti vipi? Lakini pia kupitia hii namba unaweza kutuma either voice note, unaweza ukapiga au unaweza ukatuma message pia. Ila pia tuko kwenye social media.
Instagram, nenda Facebook, nenda X zamani Twitter, lakini pia nenda kwenye www.mjinifm.co.tz pamoja na Radio Garden. Fuatilia pale, kuna vitu mbalimbali, kuna taarifa